Mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma amesema chuki za mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina dhidi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zimemfanya kushindwa kuwawakilisha vyema wananchi wa jimbo lake. George Marato anayo taarifa zaidi kutoka jijini Dodoma.
Mheshimiwa Msukuma ametoa kauli hiyo Juni 26 mwaka 2025 katika mahojiano maalum na George Marato TV nje ya viwanja vya Bunge jijini Dodoma.
Tunapotumwa na wananchi kwenye hili jengo tukufu la Bunge, tunakuja kama wawakilishi wa majimbo yetu. Sasa wewe unapokuja bungeni humu ukawa mbunge unazungumza mambo ya kitaifa, matreni, mareli, ukaacha kuwakilisha mambo ya watu wako, tumefika wakati wa kufunga hesabu, unavuna ulichopanda. Kwa sababu sisi humu hatuji pamoja na mambo ya kitaifa, lakini tuna mambo ya msingi ambayo tunakuja tunatumwa, tunaporudi majimboni tunafanya mikutano, tunapokea kero, tunaona mapungufu. Ukija humu unazungumza, unapitisha kwenye budget, tunaongea kwenye kamati, budget zinaenda. Sasa kama wewe uko busy na mambo ya chuki zako, husemi shida za watu, na yeye hawezi kuota matatizo yaliyoko kwenye jimbo lako moja kwa moja. Ndio maana ukateuliwa na unalipwa mshahara kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wako na matatizo yao. Kama hukuyasema, sasa hii ni fainali, hatuwezi tena kushughulika na mambo ukaambia hajafanya hajafanya, ndio imetoka hivyo. Na kauli iliyotoka ndio sahihi kwamba huyu hashughuliki na matatizo yenu, anashughulika na masuala ya kitaifa. Wamwachie rais, kama ataona inafaa mchukue kwenye kitaifa. Kule waweke mwakilishi mzuri. Rais alizungumza vizuri, kwa sababu hayo unayoyasema leo, tunakuja rais anapopita sasa hivi mwisho wa bunge hivi kupita kwenye jimbo lako, anakuja kuona yale aliyokutendea, aliyotenda, maana na yeye tayari yuko kwenye uchaguzi. Huwezi ukamwambia. Alafu la pili ni sawa tunapoenda kumwambia Mheshimiwa Rais hiki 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 majukwaani, sisi wenyewe tunakuwa tumeshapitisha. Ndio maana tumekaa hapa miezi 4 kwenye kamati, tunapitisha 1, 2, 3, kila kitu tunajitahidi kulobu kukimbia mambo yako yaingie. Rais anapokuja tunamkumbusha tu kwamba Mheshimiwa Rais, hela ya kitu fulani haijaja, lakini huwezi kusema hujafanya. Yeye hafanyi, tunafanya sisi kupitisha bajeti na halmashauri zetu.
Akizungumzia miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa kwa miaka 5 katika jimbo hilo, Mheshimiwa Msukuma amesema
Mambo mengi sana yamefanyika kwenye jimbo langu na ndio maana nina uhakika wa kurudi. 2021 anaingia madarakani, mimi nilikuwa na kituo cha afya kimoja tu kwenye jimbo langu. Mpaka tunavyozungumza leo na vituo vya afya 8 na kingine tunajenga cha 9. Hatukuwa na hospitali ya wilaya. Sasa hivi tuna hospitali kubwa ya wilaya imekamilika na vitu vyake vyote. Lakini hatukuwa na makao makuu ya halmashauri. Wakati anaingia tulikuwa tumejibanza kwenye jengo moja la hospitali. Sasa tuna jengo zuri kubwa la ghorofa. Si hayo tu, tuna ujenzi wa soko kubwa unaendelea kwenye mwalo wa Nkome, lakini pia tuna ujenzi wa shule ya English Medium na jengo makao makuu. Tumejengewa shule ya amali. Wakati anaingia Mama Samia madarakani tulikuwa na sekondari katika kata 15, tulikuwa na sekondari 13. Leo tuna sekondari 34. Karibu kila kijiji tumeweka sekondari 2, pengine 3 mpaka 4. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kusimulia, mitandao ya barabara, swala la elimu, haya yote Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kwa wananchi wangu tumefanya ziara, tumezungumza pamoja. Sisi ndo tunadaiwa kumpa kura, na mimi kama mbunge niko vizuri kwa sababu yale aliyoyafanya mama na mimi nilijitahidi sana kuyasimamia kulingana na pesa zilivyoenda.
kuhusu uchaguzi mkuu ujao, mbunge huyo wa jimbo la Geita Vijijini ametoa ushauri kwa wabunge na watu wanaotarajiwa kugombea ubunge katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Sasa filimbi imepulizwa rasmi, na hili ni swala la watu wote. Niwaombe wabunge kwanza tusipaniki. Nimekuwemo bunge la 2015, 2020, nazijua pressure za 2015 katika uchaguzi mwepesi ni huu. Na tusipaniki. Mimi kwa mfano kwenye jimbo langu nimeshawaita wagombea wote, njoni. Hata kama huna hela kidogo ya mafuta nitakuchangia, ukitaka hela ya fomu nitakupa. Hii tunaenda kuwaeleza watu, kila mtu aeleza alichonacho. Mimi ukisema wewe una degree, mimi nitasema nina hiki. Ukisema nimefanya hiki, mimi nitasema nina hiki. Baadaye watu wenyewe wataamua. Na nimewaambia kabisa wazi, wala tusigombana, hata mkitaka tutembee pamoja. Yaani hata kama una wajumbe wamekuzidi, mimi ninayo hela nitakupa. Na mimi nikizidiwa nitakupa, wala sio chuki, kwa sababu hii tunaenda kupiganisha. Na bahati nzuri mimi kwa mfano sijawahi kugombea peke yangu. Na sisi wote tulioko humu ndani bungeni tumewatoa wenzetu. Mimi bahati nzuri jimbo langu ni jipya, lakini kama ulimtoa mtu na ujue na wewe utatolewa. Hatuna sababu ya kuchukiana, tunaenda kuuza sera. Huwezi kutoka huku umekurupuka kuja kunitisha mimi na digrii zako na elimu yako.
Mimi nitawaeleza Watanzania wangu wa jimbo langu tuliyoyafanya kutoka kwenye shule 3 za sekondari leo shule 34, unanitoaje?
Kutoka hapa katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.